Na mtazamaji, katika biashara tuelekee huko mkoani Tabora. Watumiaji wa benki ya CRDB wameomba uongozi wa benki hiyo kuweka mazingira rafiki ya kuwalinda wateja wao ili kuweza kukomesha matukio ya utapeli yanayofanywa na baadhi ya wananchi wasiokuwa na nia njema. Taarifa yake Lael Nyabali kutoka huko Tabora inasomwa hapa studioni.
Akizungumza katika warsha iliyowakutanisha wateja wa benki hiyo mkoani Tabora, Peter Zilahenda amesema kuna umuhimu wa viongozi wa benki hiyo kuhakikisha inatafuta njia mbadala ya kukomesha matukio hayo.
Ninawezaje kuavoid message za nahisi ni vibaka, kwa sababu kuna wakati ninapokea message ya CRDB inasema umeingiziwa shilingi milioni 2 katika akaunti yako. Ukienda kuangalia hakuna pesa, lakini message inasoma kutoka CRDB na wamekoti kila kitu kilichoko hapo.
Changamoto ambayo naiona hasa kwa wafanyabiashara na taasisi, ukitaka kufanya malipo ya dharura unahitaji kununua kitu fulani, na yule supplier anakuambia aone malipo ndipo arelease mzigo wako uweze kusafirishwa ukufikie. Sasa unakuta malipo ukiyafanya kutoka CRDB kwenda kwenye benki nyingine inaweza ikachukua almost kama 3 days hivi ndio zinamfikia. Sasa hiyo changamoto sijui mmejipangaje kuweza kuitatua.
Kafika wakati wa kaimu meneja biashara wa kanda ya Magharibi Dionis Mambo kujibu malalamiko hayo.
Tunajitahidi kama benki kutengeneza product ambazo zinawafanya wafanyabiashara wetu wafanye miamala ya kibenki wakiwa sehemu hapo hapo walipo. Sasa kwa internet banking unaweza ukafanya muamala wako ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani, na haijalishi muda wowote. Hatukulimiti na muda wa kazi kwamba saa 10 tumefunga tawi usifanye muamala, hapana. Tunakupa huduma ambayo inakufanya ufanye malipo kwa muda wowote.
Tumefundisha usalama wa internet banking pamoja na kuwasisitiza wateja kuhusu gharama. Huduma hii ni sawasawa na bure kabisa, haina makato makubwa kama huduma zingine au benki zingine zinavyochaji. Kwa kweli tumeweza kuwasihi wateja hawa, wateja wetu wapendwa, waweze kutumia huduma hii ya internet banking.
Hata hivyo, baadhi ya wateja waliopata elimu ya Internet Bank wameshukuru benki hiyo kwa kuanzisha mfumo huo, kwani itakuwa mwarobaini kwa matapeli.
Mafunzo ya leo ni mazuri sana na tumejaribu kuona faida zake, na moja kati ya faida ambayo mimi kwangu binafsi naona ni nzuri zaidi ni ile kuokoa muda.
Encourage all CRDB customers to use internet banking, which is easier for us.
Taarifa ya Raeli Nyabali kutoka huko Tabora inanipa wasaa wa kupata taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania na kama inavyoonekana katika jedwali. Hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na mwanamchezo wetu Nicholas Kiroko yuko tayari kukujuza kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi.